Huyu jamaa ni mmoja kati ya wasanii ambao anafanya poa sasa hii Kenya, anaitwa Dammy Serious. Ako na track mpya ambayo inaitwa Serious na ameweza kuitoa for the first time. Siku ya leo anaweza kuilaunch for the first time ndani ya Bomba. Sasa tupate some lyrics, some lyrics.
Yes.
Twende.
Ah, okay. Umenikoleza penzi lako, utamu mpaka kwa kisogo, haufanani na wale madanga chocho, hebu tuwape visogo.
Yeah. Ah. Yeah.
Oh baby, raha nazipata mahaba shata shata, unanichezesha lizombe. Yeah, yeah, yeah.
Yeah. Kabisa. So hebu niulize for the first time, si anauliza huyu jamaa mnyamwezi fulani anatokea wapi hivi? Hebu tuanze kwanza hapo.
Okay, mi nipo Kenya.
Ha? Yeah, kabisa.
Mi nipo Kenya.
Aha.
Niko Nairobi.
So hapa ndo nyumbani kabisa, si ndio?
Hapa ndo nyumbani.
Kweli.
Kwa sababu familia ziligawanyika, kuna wengine yuko upande huu na kuna wengine yuko upande mwingine.
Yeah. Kweli. Yeah.
Kwa hiyo nasema tu hapa ni nyumbani pia.
Muziki wako, muziki wenyewe una hisia, lakini wewe unapo perform hata kwenye video unacheki kwamba upo tu simple. Mbona?
Ni kawaida kwa sababu tunaleta utofauti, kwa sababu pia kuna nyimbo hizi nyimbo tunazozifanya za mapenzi, lazima tulete utofauti na ndo ujio mpya wa mtu fulani unakuwa hivyo.
Yeah, kweli. Yep. Kabisa.
Yeah.
Yeah. Na mwisho wa siku hiki kibao ambacho umekitoa kwa mara ya kwanza, that is a Serious. Hii ni ngoma ya kwanza?
Hapana, hii si ngoma ya kwanza.
Aha.
Hii si ngoma ya kwanza, nina ngoma kadhaa pale YouTube.
Kweli. Yep.
Nina ngoma kadhaa, kwa hii ni kama ngoma ya tatu.
Aha, kweli.
Hii ni kama ngoma ya tatu.
Aha.
Kwa na zingine zipo nyingi zinakuja back to back.
Kweli. Yeah.
Isipokuwa tu mashabiki wapokee mziki mzuri, wa subscribe pale channel yangu YouTube, watapata tu mziki mwingi mzuri.
Kweli. Yep.
Zipo nyingi.
Yes, so guys, in case unafeel kwamba huyu jamaa anaweza, in case kama unafeel kwamba anaweza chini ya 10, unampatia ngapi? Just make sure kupita SMS number ambayo ni 22047. Make sure umetuma ujumbe mfupi tuambie huyu jamaa hii kazi yake ambayo unaimpa ameperform kwa siku ya kwanza siku ya leo, that is Serious. It's a brand new song from Young King, that is Dammy Serious. Kuna brand new song. Make sure umeniambia kupitia hashtag on Twitter, that is Bomba la Sanaa. Make sure umeniambia, je, unampatia ngapi chini ya 10? Alafu inakuwaje, anaweza ama hawezi? Hello DJ, I'm tuned in from Kajiado Central, show iko poa. It's keeping us busy for the weekend. Asante sana. Please nichezee ngoma ya Kabagazi na when nani Nadia na Tande. Okay, but I think nataka ngoma ya Nadia, that is Wangu featuring Sanaipei Tande. Okay, naitwa Jared Show. Wow, show ni kali sana, inanisuffocate nikiwa Ruaraka. Asante kwa muda wako. Hi guys, Matthew Ilakavo, show imeweza, show ni kali sana, napenda tu sana show yenu. Asante kwa muda wako. Nadia na Sanaipei Tande, Wangu ita nice sana. Harriet kutoka wapi hujasema. DJ Suleiman uko top 2. Hiyo story ya Magix Enga ni kiki, bado hawezi acha muziki. Weekend yangu iko fine sana, nichezee ngoma ya Lewa Uwi, Pewa. Okay, now let me hear. Huu mwaka ndo mwezi unaanza tu, mwezi wa Novemba, na ushadondosha kibao chako cha Serious, ndio? Kile ambacho kipo jikoni, shika mic vizuri kama msanii.
Ndio.
Yep.
Kuna vibao vingi na kuna kingine kipo jikoni, nishafanya video kabisa.
Kweli. Aha.
Ni bado tuko release na ndio maana nikasema kwamba nianze na hichi. Mashabiki ndio wataniambia mapokezi yao ndio watanishawishi kuwapa back to back, lakini pia nawategemea na nawaaminia hawezi kuniangusha kwa kweli.
Kweli. Yeah. Kweli. Hivi naona uko na style fulani ya ngoma ambao Mbosso anaimba hivyo mwanzo, Aslay Isihaka aliimba hivyo. Sielewi, hebu tuambie, manake upo na kidogo tu ya Tanzania hivi.
Kawaida unajua muziki ideas huwaga sometimes kama zinaingiliana na hao watu kuna wakati tulikuwa tumekutana, kwa hiyo inategemea.
Yeah. Kweli. Ah.
Kwa hiyo lakini pia mimi nachohakikisha kwamba watu wapate flavor yangu, na ndio maana ukiangalia mimi nafanya muziki aina nyingi tofauti, na muziki mingi tofauti tofauti.
Kweli. Yeah.
Kwa hiyo utakuta na muziki mzuri, mtu utasikia akisikia, una sound kama fulani, una sound kama fulani, mwisho wa siku anapata una sound kama wewe.
Kweli.
Kwa hiyo ni
Hebu nataka sasa utupatie some lines ambazo labda zatoka kichwani, haujaandika mahali popote, tupatie.
hizo
Any za mapenzi.
za mapenzi.
Yeah, tuende kazi.
Za mapenzi, za mapenzi.
Yeah. Mimi sasa ndio nitakuwa DJ. Chi chi chiki chiki chi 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 chiki chiki chi, tuende kazi, tuende kazi.
Kama wangu alishakuwaga zamani, nishaachana na yeye. Kwa nini ukiniona nikose amani, unanikondesha yeye? Kwa nini unaleta zogo zogo, mwenzangu wanifanya mbogo, waniona mayo mayoyo mayoyo.
Eh, eh.
Yes.
In some few months, labda kwa miezi miwili ambayo imebakia huu mwaka uishi, hebu tuambie zipi ambazo ni plans ambazo uko nazo, labda for example uko na collab ipo jikoni, collab hivi, kitu kama hicho, ama single yoyote?
Kwa hii miezi miwili ambayo imebakia, kuna single lazima ni drop tukienda kufunga funga huu mwaka, lakini pia nafikiria kuna collabo nitaiandaa, japokuwa sijapata exactly nitafanya na nani, lakini kuna mdada mmoja hivi nikimpata huyo,
Yep. Kweli. Yeah. Aha.
si naweza kumtaja.
Mtaje tu. Ah, hii ni show kubwa, mtaje tu, iko open.
Kuna dada mmoja hivi anaitwa Nadia Mukami.
Yeah? Nadia Mukami, the African pop star.
Yule dada nikimpata yule kwenye lile dude lile ambalo liko kule studio.
Kweli. Yeah. Kabisa. And by the way, sasa anafanya kazi poa sana.
Taka sana.
Yupo na brand new song inaitwa Wangu featuring Sanaipei Tande. Inafanya poa.
Niona.
It has been trending in number 1 in Kenya for like 2 weeks now and number 15 in Tanzania. Uko poa kufanya naye kazi anytime?
Yaani na ndio maana nakwambia kwa sababu kuna balaa liko kule studio, akikaa yule dada yule.
Yeah. Ah.
Yule dada anajua.
Haya, wewe ushaambiwa na Nadia Mukami, kama unatazama Nadia Mukami tafadhali, wewe ushaambiwa kuna balaa ipo studio, make sure umeweza kumwangalia pale Instagram, pale kuna ile account yake imekuwa verified, iko na followers milioni 1. Make sure muambie pale, jaribu tu bahati yako, mpige pale DM kidogo, mwambie inakuaje dada Mukami, naomba tupige kazi na yeye itakuwa poa, si ndio?
Yule inabidi nimsake kabisa.
Kabisa, msai kabisa.
Kokote kule.
Alafu mwisho wa siku sasa upo chini ya management fulani hivi?
Management hapana.
Hauna.
Sina management.
Yeah, kabisa.
Sina kabisa.
Mtu akitaka kupata, for example, anataka kufanya kazi naye kwa sasa, atakupataje kwa mitandao ya kijamii, YouTube, Instagram, Facebook, Twitter?
Okay, mimi mitandao ya kijamii yote nipo na majina yangu ni Dammy Serious, isipokuwa tu Instagram ndo utaandika D underscore D A M M Y underscore serious.
Kabisa. Yeah. D underscore. Yeah. Kweli.
So Dammy Serious kila mahali, YouTube kote unanipata pale, unani DM, tunafanya kazi fresh.
Yeah. Yeah. Kabisa. Yeah, so guys, let me see wasi wangu wasemaje on Twitter. Let me see just right now before tumalize interview na the Young King Dammy Serious in the building, guys. Let me see. Sniper on Twitter, Bomba la Sanaa imeweza sana kwa muda wako. Let me see Ken Kirimi, imagine how good it is waking up to Bomba la Sanaa, then baadaye Manu Chapo. That is Ken Kirimi on Twitter. Let me see. Okay, let me see on Twitter. Mwirigi anasema kwamba Bomba la Sanaa ni kali sana on Twitter. Trump wa Githurai. Trump wa Githurai anasema kwamba the crew imeshika, asanteni sana. John Mweti, Naiboy, tunamngojea, asante sana. The Don, Bomba la Sanaa niko tune in tena sana. And then let me see mwingine. Let me see the Doyen yuko Twitter live, and then Daughter of the Soil anasema kwamba the illest Gengeton artist One Boy Paroti and Kabaganzi will be keeping it locked on Bomba la Sanaa. And then let me see Kevin Mushiliz, Dammy Serious, kazi yake ni safi sana. Aha. Let me see mwingine before we malizie interview siku leo, guys, make sure you can tune kupitia live, that is www.tv47.co.ke. Aha. Let me see, let me see, let me see. Ningependa umuulize Naiboy about uhusiano wake na Avril, tutamuuliza baadaye akifika Naiboy. Aha. Let me see wa mwisho, alafu tumalizie interview yetu hapa na the Young King Dammy Serious. Aha. The C Raz family, show ni kali. Asante sana Tony Mwirigi. Eri Saturday, let's do this. That is Trump Githurai. Dan Poet asema kwamba the Sneaker Ultimate Crew will be in the building. Aha. So now let me tumalizie malizie kivyako.
Yes.
Nataka nikuulize. Naona umepiga micheni cheni hivi. Ha? Hivi hebu tuanze. Hebu kwanza ni mtu wa kamera nifremie kwanza, hebu kama nizumie hii. Yeah? The ice.
Unyama, unyama, unyama.
Unyama wa kinyamwezi. Kinyamwezi. Shilingi ngapi hivi? Hebu tuanze. Sasa umevaa rent ya mtu na tujui hapa.
Hii naweza kusema ni rent ya wale mahasla kama
Hebu itengeza koti kwanza ione vizuri jamani. Kijana the Young King mwenyewe, the Young King on Bomba la Sanaa for the first time, guys, we are introducing fresh and pure talent, Young King.
Yes. Sasa hii ni kama
So, unasema shilingi ngapi hivi? Shika mic vizuri, shika mic vizuri.
hii inategemea ni kama 3,500 ya Kenya.
Aha. Kweli.
Sehemu nyingine unaenda ukapigwa 5,000, 4,500.
Kweli.
Haipiti hapo.
Yeah.
Hizo ndo budget.
But pia inategemea na place ambayo umenunua. Githurai ni 200 hivi, yeah, right, yeah?
Mwisho ni 3,000.
3,000 kila mahali. Yeah, na saa pia imenana na saa inapigana pamoja na chini ya shingo.
Lakini bei tofauti.
Bei tofauti. Bei ya saa shilingi ngapi?
Hapa unyama upo kama wa 6,000.
Ah. Aha. Kweli 6,000. Now hebu nisikie sasa tukimalizia malizia.
Yes.
Kazi yoyote ipo jikoni single?
Yeah, ipo, kuna kazi inaitwa Shikilia.
Shikilia.
Single, ina video kabisa. Na hata hii nyimbo ambayo nimetoa nimefanya video na Heriwani, director Heriwani. Nampa saluti zake kwa sababu amefanya kitu kikubwa na mashabiki wameongea. Yupo kwenye brand ya Nskana.
Kweli Askana.
Ehe, Nskana brand. Kwa hiyo na hiyo kazi ya pili pia nimemwamini tena Heriwani. Hiyo inaitwa Shikilia, inakuja hivi soon. Lakini nitaachia after mapokezi ya hii ngoma.
Kweli.
Umenikoleza. Na kingine tu kwamba kwa wale ambao wanataka mziki mzuri, bado nina studio.
Kweli.
Bado mwenyewe ni producer wa audio. Kwa hiyo tunaweza tukafanya vitu vingi vikubwa kwa mtu yote ambaye ananitazama mwenye talent.
Kweli.
Ambao afu sinaga makuu kama nilivyosema kwenye nyimbo yangu. Kwa hiyo mtu kama anaweza akanigusa DM, tukazungumza. Mimi.